Tumekuja na miche mbalimbali ya kahawa, miche bora ambayo kama tunavyofahamu mwezi wa 9 tunaelekea kwenye msimu wa upandaji wa zao la kahawa, na lengo letu kubwa ni kwamba tunataka tuongeze uzalishaji katika mkoa wa Kagera kuanzia msimu wa mwaka 2020-2025. Sasa ili kuongeza uzalishaji huo lazima tuwahamasishe wakulima kupanda miche kwa wingi. Na miche hiyo tumeshaizalisha, ipo kituoni Maruku ya kutosha. Tuna miche ipatayo 1,752,000 kwa upande wa Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania ambayo imezalishwa katika bustani za Muleba, Karagwe pamoja na bustani ambayo iko wilaya ya Bukoba vijijini kule Ibwera na ambayo iko pia Maruku pale kituoni. Kwa hiyo hii miche yote inawasubiri wakulima waweze kwenda kuipanda katika mashamba yao ili waweze kufanya vizuri. Lakini vile vile pamoja na hayo, kitu kingine ambacho tumekuja hapa kuhamasisha pia katika viwanja hivi vya Nane Nane, unaona pia tunamwagilia miche yetu hii ya kahawa. Tunajaribu kupambana pia na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kama mnavyofahamu kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanahusisha mvua kuchelewa na vitu vingine. Kwa hiyo namna gani ya kupambana na hizo changamoto ni kama hivi unavyoona kwenye mashamba yetu tumeweka matandazo, lakini vile vile pamoja na kuweka matandazo, vile vile tunatumia njia za kumwagilia. Tunamshauri mkulima pale ambapo kahawa yake inatoa maua, kama ana uwezo wa kupata maji basi ni vizuri akamwagilia ili iweze kushika vizuri. Lakini tofauti na hivyo tunaweza tukapoteza kiasi kikubwa cha kahawa, kwa sababu kahawa inapotoa maua alafu pengine isipate unyevu au maji, yale maua huwa yana tabia ya kupukutika. Kwa hiyo moja kwa moja tunapoteza mavuno kwa kiasi kikubwa.
Kwa kweli sasa hivi mimi nahimiza vijana wahakikishe wamechukua ile miche, wapande miche tena, wapande miche kwa wingi, kwa sababu sasa hivi zao la kahawa Karagwe ndilo zao ambalo linatuingizia kipato ili tuweze kupeleka watoto shule na kuweza kukimu kwa kila hitaji linalohitajika. Kweli katika hali ya changamoto tuliyokuwa nayo ya kahawa, miaka mingi imepita, tulikuwa tunauza kahawa lakini kwa bei ndogo. Lakini kwa kipindi hiki kwa kweli, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, wala sikujua hili wazo limetoka wapi, tumeuza kahawa mpaka kilo shilingi 5,200, ambavyo imekuwa furaha sana na faraja. Kwa kweli tumejikimu, wenye kununua mapikipiki wamenunua, wenye magari wamenunua, manyumba mazuri wamejenga, na vile vile tumelipa karo za watoto pasipo kushua. Kwa hiyo kwa hali ya sasa hivi ninahimiza kwa watu ambao hawajalima kahawa hususa katika vijana wajitahidi kulima zao la kahawa pasipo kuwa na wasiwasi ya kwamba hazina bei. Muda wote ule bei inakuja. Kwa hiyo ninahimiza ya kwamba walime kahawa kwa kutegemea ya kwamba muda wote ule kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kahawa zinawezekana zisishuke tena.
Tuache kilimo cha mazoea, tulime kilimo chenye tija, tuzingatie masharti ya kilimo hai. Miaka ya nyuma kilimo nani cha kahawa kilikuwa uzalishaji ulikuwa ni mzuri, lakini bei yake ilikuwa si nzuri. Lakini kwa mwaka huu naona tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazao yetu yameuzwa vizuri katika msingi ule mzuri. Wito wangu na washauri waongeze nani jitihada ili waweze kupata mafanikio yaliyo mazuri.